E bwana, tangu hii hapa wiki kuanza, stori kubwa sana ambayo imeweza kuitikisa nchi ya Tanzania ni kuhusiana na ndoa ambayo ameifunga mwenyekiti wa chama cha TLP. Huyo ni Mzee Lyatonga Mrema. Huyu bwana zamani alikuwa moja kati ya wapinzani sugu sana wa serikali na alijitengenezea umaarufu wake kwa namna hiyo, lakini pia alishawahi kupita serikalini na akachukua wadhifa mbalimbali akiwa kama waziri wa mambo ya ndani na mambo mengine mengi sana. Sasa bwana, juzi akiwa zake na umri wa miaka 77 alifanikiwa kufunga ndoa ya pili katika maisha yake, kwa sababu mzee Mrema alishawahi kufunga ndoa huko nyuma ambayo ilidumu kwa takribani miaka 40 na mke wake ambaye alikuja kufariki dunia mwaka 2021. Kwa 2021 alivyompoteza mke wake mwezi wa 6 mpaka sasa hivi mwezi wa 3 mzee Mrema akawa anakaa mgani tu. Sasa kutokana na umri wake ambavyo umeenda sana kufikia mpaka miaka 77, mzee Mrema akaona bora ajiongezee jiko lingine ili mradi liweze kumsaidia katika mambo yake ya hapa na pale. Ndipo ambapo siku ya juzi akafanikiwa kufunga ndoa na huyo binti ambaye anajulikana kama Doreen Kambi, na akabadilishwa jina hapo hapo na akaanza kuitwa Doreen Mrema. Na stori zikawa nyingi sana kwa sababu watu wakawa wanaochukua ule umri wa mzee Mrema wa miaka yake 77 wakawa wanaulinganisha na umri wa huyo binti, wakaona kabisa hivi ni vitu viwili ambavyo havifanani kabisa, na maneno yakawa mengi sana. Kuna baadhi ya watu wakawa wanasema ya kuwa huyo binti itakuwa ameenda kufata pesa tu kwa mzee Mrema, kwa sababu mzee Mrema tayari ameshajizekea zake, kwa hiyo binti ameenda kujichunia tu pale. Maneno yakawa mengi sana, lakini binti mwenyewe akazungumza na akasema hapana, yeye hajafata hicho kitu. Sasa leo zimekuja story nyingine mpya kabisa, na hizi ni kutoka kwa ndugu wa kwake Doreen Mrema, huyo binti ambaye ameolewa na mzee Mrema. Na hao ndugu wanadai ya kuwa wanashangaa kuona ndugu yao ameolewa tena kwa mara ya pili, hali ya kuwa yupo na ndoa yake sasa hivi. Sijui unanipata uzuri. Ndugu anadai ya kuwa Doreen Mrema yupo na ndoa yake ambayo aliolewa tangia mwaka 2019 na haijavunjika, ila tu Doreen akaamua kuvunja mahusiano yake na huyo mwanaume, ila ndoa ipo na inajulikana kisheria. Sasa ndugu ndo akawa anashangaa, huyu mtu hajaachika na hajapewa talaka, inakuwaje mpaka anaenda kufunga ndoa nyingine na mzee Mrema? Kupitia gazeti la Raia Mwema ndipo ambapo wameiandika hii habari kwa urefu zaidi, na sisi kama Msasa Online tukasema ngoja tukusogezee hii habari ili mradi na wewe iweze kukufikia. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter unanipata kama Lucky Nature Boy. Na kwenye hilo gazeti hiyo story imeandikwa hivi: ndoa ya mwenyekiti wa chama cha TLP Augustine Mrema imeibua utata na kusemekana kuwa ni batili kufuatia uwepo wa madai kuwa mwanamke aliyefunga ndoa na mzee Mrema, huyo mama akijulikana kama Doreen Kambi, ni mke wa mtu. Kwa mujibu wa gazeti la Raia Mwema, ndugu wa karibu wa mwanamke huyo amesema hawakupewa taarifa juu ya ndoa hiyo na wameshangazwa kuona picha za ndugu yao akila kiapo cha pili cha ndoa. Taarifa zinaeleza kuwa Doreen alifunga ndoa na Frederick Mushi katika kanisa la Katoliki la Kristu Mfalme linalopatikana Tabata mkoani Dar es Salaam na kujaliwa mtoto mmoja katika ndoa hiyo, na baadaye kushindwa kuendelea na maisha ya ndoa. Hiyo ni baada ya kudaiwa kuwa mumewe aliondolewa kazini na kushindwa kuihudumia vema familia yake. Kuna quotation hapa ambapo wamemnukuu huyo ndugu kama ambavyo alizungumza, na mimi ngoja ninukuu kama ambavyo gazeti wameandika. Mwaka 2019 mwanamke baada ya kuona kuwa ndiye anayemlea mume akakimbia na kwenda kuishi Moshi, ambapo alifungua biashara ya maua na upishi. Hizo biashara zingine alizosema kwa kweli hatuzifahamu, alisema ndugu huyo. Na tunaendelea na habari kama ambavyo gazeti wameandika kuwa hata hivyo ameendelea kueleza kuwa Wanashindwa kuelewa lengo la ndugu yao kuolewa na Mrema ni lipi, hasa ikizingatiwa kuwa bado hajaachana rasmi na mumewe wa awali kwa mujibu wa taratibu za kanisa. Kwa mujibu wa ndugu wa Doreen, wanasema wameshangazwa na kauli ya Mrema kuwa alifika nyumbani na kukubaliana kuhusu mahari bila wazazi, kaka na dada zake kujua chochote. Kuna nukuu hapa nyingine ya huyo ndugu ambayo inasomeka hivi: hilo la mahari hatujui nani kapokea, kwa sababu huyu ni ndugu yetu, lazima tujitokeze kushiriki na kufahamu taratibu gani zimefuatwa kuvunja ndoa yake ya kwanza. Hatujawahi kusikia wala kuhisi kuwa ndugu yetu ataolewa kwa mara ya pili, maana alikuwa na uhusiano wa karibu na mumewe wa kwanza, ameeleza mwanafamilia huyo. Na hapo ndiyo mwisho wa kunukuu. Na kwenye hiyo habari inamalizikia kwa kusema hivi: hata hivyo, inaelezwa kuwa katika hafla fupi iliyofanyika baada ya ndoa hiyo iliyofungwa huko katika kijiji cha Kiraracha Marangu, haikuhudhuriwa na ndugu wa damu wa Doreen isipokuwa marafiki zake wachache tu. Hii ni habari ambayo imeandikwa katika gazeti la Raia Mwema, ambapo wanadai ya kuwa mwanadada ama mwanamama Doreen Kambi ambaye sasa hivi anajulikana kama Doreen Mrema, ambaye ameolewa na mzee Mrema, wanasema ya kuwa huyo dada ama huyo mama bado yuko na ndoa yake ya kwanza, kwa maana alishawahi kuolewa kwa mara ya kwanza huku Dar es Salaam, lakini pia hajaachika wala nini, ila tu tafaruku za hapa na pale zikatokea, ndipo ambapo akaamua kwenda kuanzisha biashara zake na maisha mengine huko mkoani Moshi. Kwa hiyo ndoa yake huku Dar haikufa, ila ye mwenyewe tu wakagombana, akaamua kwenda kuanzisha maisha yake huko Moshi na akaendelea na shughuli zingine mpaka ambapo ameenda kukutana na mzee Mrema. Kwa hiyo ndugu wakawa wanashangaa kuona inakuwaje tena ndugu yao ambaye hakuachika katika ndoa ya kwanza, lakini anaenda kuolewa kwa mara ya pili tena na mzee Mrema. Hiyo ndiyo kauli ambayo ndugu ameizungumza. Comments zilikuwa nyingi sana ama zimekuwa nyingi sana katika mitandao ya kijamii, huku baadhi ya watu wakisema ya kuwa ndugu Mrema maskini ya Mungu sangine hajui chochote kile. Lakini pia kuna wengine ambao wanasema kuwa huyo mwanamama kweli itakuwa amefuata pesa kwa mzee Mrema, na ndo maana ameamua kuachana na mume wake huyo ambaye alimuoa mara ya kwanza, ili mradi akaanzisha mahusiano mengine na mzee Mrema. Na kwenye comments pia kuna baadhi ya watu ambao wameweka hadi utani, wakasema ya kuwa basi itakuwa ndio maana alikuwa akichati na mtu ile siku ya ndoa kanisani. Kwa sababu ile siku ya kanisani kuna picha ambazo zilikuwa zikiendelea zinamuonyesha mwanamama huyo akiwa anashika simu anachati, alafu mzee Mrema anamchungulia kwa lile jicho la kuibia ibia ile kwamba we bwana una chati na nani? Lakini hayo ni maoni ya watu tu, kama ambavyo ukurasa wa comment unaruhusu, wewe unaruhusiwa kuzungumza chochote kile na wao. Hayo ndio maoni yao kwamba itakuwa ndio mtu ambaye alikuwa akichati naye ile siku ya harusi. Sisi kama Msasa Online tutakusogezea kila kitu ambacho unastahili kukifahamu kuhusiana na story hii ya mzee Mrema na mke wake huyu mpya Doreen Kambi ambaye sasa hivi anaitwa Doreen Mrema. Tutakusogezea kila kitu kwa sababu tangia hii ndoa imefungwa kumekuwa na maneno mengi sana, story ni nyingi mno. Mimi naitwa Nature, Instagram na Twitter napatikana kama Lucky Nature Boy, na hii hapa ni Msasa Online. YouTube na Instagram na Facebook kote tunapatikana kama Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.